Ndio pepo kasia, sipo tena. Wajinga sana Wakisii. Ni nini hiyo imefanyika sasa? Wanawake mmeshindwa kupata wanawake huko Kisii mpaka imefika mahali mnafanya mapenzi na ng'ombe hadi ng'ombe imezaa matwins. Hey, sasa maumbwa nyinyi kasia. Sasa hiyo ni maibu gani mnataka kutuonyesha Wakisii? Wakina Nyakundi, wakina Osongo, sijui nani. Timbwa zino kasia. Mnafanya mapenzi na ng'ombe hadi ng'ombe imezaa watu. Tena matwins, humbwa kasia nyinyi. Timbwa zino. Ni nini hiyo mnataka kutuonyesha? Wanawake wa maisha ama mmenyimwa na wake wenu, si ndio? Mmenyimwa. Mnaenda yani mnachukua ng'ombe, mnafanya mapenzi na ng'ombe. Humbwa kasia nyinyi. Wakina Nyakundi, Osongo, Osoro, timbwa zino. Nyang'au nyinyi. Nini mnataka kutuonyesha nyinyi? Kenya imeharibika sasa. Nina Kisii tu ndio penye vituko zinafanyika. Kisii tu. Hebu niambie sasa, mwanaume mzima amechukua ng'ombe, akafunga kwa mti, anafanya mapenzi nayo. Wakati huo mjui. Na sasa mnaanza kusema saa hii eti mnafanya DNA, mnafanya matako zenu. Shingo sisi timbo zenu. Mnafanya vitu za ujinga sana. Hakuna vile ambavyo mnaniambia ati sasa mnageuza mang'ombe zenu zile ambazo zinakuja zinachinjwa, zinaenda kwa bucha, watu wanakula nyama. Hey. Mabibi zenu tena mnaleta kwa bucha wa Kisii. Mabibi zenu tena mnatuuzia zinaenda kuchinjwa kwa bucha, tunakula nyama. Hey, ndio hiyo sasa mmeaibika. Imezaa watu. Ng'ombe imezaa watu tena matwins. Tena wako smart sana. Shida tu ni vyenye miguu ni nne. Hatujaona hiyo. Ghasia nyinyi takataka timbua tena. Mlaaniwe kabisa, mlaaniwe. Nguruwe nyinyi takataka nyinyi timbua tena. Ebingwa bino. Mimi cha ufushe ufuno kwa mnikiro kwa karate timbua tena. Timbua tena ebingwe. Shingwe.